Simanjiro amefanya vizuri, lakini Mbulu amefanya vibaya. Sasa wengine hawajijui wako sehemu gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako niombe wachache niwataje ili wajue nafasi zao. Namba 7, aliyechukua namba 7 ni Mbulu. Namba 6 ni Kiteto. Namba 5 ni Babati DC. Namba 4 ni halmashauri ya Babati mji. Namba 3 ni Hanang' na namba 2 ni halmashauri ya Mbulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako na pamoja na kwamba umempa bahasha, basi umpe na kingine ambacho unacho ili aendelee kupata moyo wa kufanya kazi.
Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, kuanzia kata ninayotoka, sehemu yenye shida ODC inafanyia pale ambapo kuna shida. Haiwezi kwamba ODC wangu inang'ang'ana kwenye makao makuu ya kata, nahamisha kwenda sehemu yenye problem, na pale nawaita viongozi walioko pale na viongozi wa mila wale mnawaita machifu, wanakuwa kwenye kikao changu na waalika wote, tunatatua tatizo lile. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, si nipige faili na mkuu wangu wa wilaya, napofika kwenye vikao, kwa mfano kama wazazi hawatoi chakula mashuleni, kama mahudhurio ni hafifu mashuleni, natembelea reli ya mkuu wa mkoa, nasema nimekuja hapa kuambia ukweli, mkikamatwa mimi msije kwangu. Mimi akija RC wangu akikuta haya, nitakuwa mimi nimeshapita kwenye vikao vyangu, nimewaambia ukweli, mkikamatwa mimi sitolaumiwa. Lakini imetusaidia mno, kabla mkuu wa wilaya hajaja, kabla wewe hujaja, wanakuwa wanafanya vizuri zaidi kwa sababu ya uoga. Kwa hiyo tunakwenda pale tukiwa wamoja. Wakija watumishi wangu wa halmashauri watatembea kifua mbele, kwa sababu tayari mimi nimeshawasili, nimefagia njia. Wanafika pale na wanapita kufanya kazi kwa raha zaidi. Kwa hiyo siri moja ambayo mimi nimegundua ni umoja tu. So mimi na mkurugenzi na mkuu wa wilaya tunaimba wimbo moja, na nikimaliza kikao nampigia mkuu wa wilaya, nilikuwa na mahala fulani nimefanya moja mbili tatu, yatakayejiri nimemwelekeza mtendaji wa kata, chukua hatua kwa yale ambao wanafanya moja mbili, kwambia huyu sio mwanasiasa. Sababu sisi tukifika kwenye vikao, na ninyi mnajua, tutakuwa watu wa kawaida. Nikisema watu wa kawaida, unafika pale mwananchi aliyokuchagua na kuona, kwa sababu uko naye kila siku, hawezi kuona kama unapokuja hapo unapewa eti unakaa nafasi ya mbele. Kule anakuona mtu wa kawaida tu, na wewe mchukulie wa kawaida. Lakini sasa mzigo linapeleka kwa mkuu wa mkoa na kwa mkuu wa wilaya. Likiwaka moto, mimi nimewaambia, mkija kwangu milango imefungwa.
Nakumbuka last time tulikuwa wa mwisho Simanjiro. Lakini leo tunamshukuru Mungu tumeimprove. Ilituuma, tuliweka nia. Kuna vitu vichache vilikuwa vinatukwamisha. Moja ilikuwa labda kwenye swala la kuweka sheria ndogo ndogo kwenye masuala ya lishe. Unakuta tunaenda vijijini, wananchi labda mwamko ni mdogo, tumetoa taarifa hawajitokezi. Kumbe tu wakati mwingine walikuwa hawaelewi ile saliki ni nini, yale maadhimisho yanahusu nini, yana umuhimu gani kwao. Kwa sababu kuna mtoto kweli, sio kwamba hawana vitu, wanavyo, lakini namna ya kuvitumia hawajui. Kwa hiyo vile mkienda mkiongea nao, mkiwahamasisha kwamba tunatakiwa kufanya moja, mbili, tatu, na hii saliki sio kwa ajili ya serikali, sio kwa ajili ya halmashauri, ni kwa ajili yetu sisi wananchi. Na wanaona huduma wanazopewa pale, unakuta wanapeana taarifa.
Na sisi ambao tuko nyuma kidogo tunakwenda kujirekebisha, na next time tunaahidi tutakuwa nafasi ya kwanza. Itoshe tu kusema kwamba wakati mwingine utu uzima ni kusema samahani. Inawezekana kuna mahali tuligafilika hatujatekeleza wajibu, lakini ulitegemea nini?
Dhambi sana tulichokifanya, lakini tunakwenda kufanya usimamizi wa hali ya juu, mimi na mkurugenzi wangu, timu nzima, mkuu wa wilaya yuko hapa na timu yake. Ninaamini kwamba tutakwenda kubadilisha hayo ambayo kidogo yametukuta nyuma. Suala la ulipaji wa fedha na mkurugenzi wangu tutalisimamia, tukuahidi.